Kwa majina naitwa Rehema Mtonyi Ngabali. Mimi ni mhanga mmojawapo ambaye nimeathiriwa katika ubomoaji na uharibifu wa mali zangu zote. Eneo langu liko mahali ambapo walipokuwa wanaishi wameweka kambi wawekezaji. Kwa kweli nimeweza kupata mtikisiko mkubwa sana, nimeweza kunyanyasika na viongozi na mpaka sasa hivi naendelea kunyanyasika na watoto. Watoto wanashindwa kwenda shule, sina makazi pa kukaa, kila mahali ninapokaa nafukuzwa kwa ajili ya lile eneo liweze kuchukuliwa. Lakini kuanzia sasa hivi tunamshukuru sana Waziri Mkuu ambaye aliweza kutupa ushauri kwamba tuende mahakamani. Tumeishukuru sana mahakama ambayo imetoa amri ya leo kwamba ushindi umeweza kupatikana, tuweze kurudi kwenye maeneo yetu. Tunatoa pongezi kubwa sana kwa Waziri Mkuu. Tunashukuru sana sana, na kuanzia sasa hivi kupitia uharibifu ule uliofanyika, tumepolewa vitu, viliibiwa vitu, majumba yamevunjwa, na mpaka sasa hivi tunahitajika waziri utusaidie tuweze kurudishiwa mali zetu ambazo zimeweza kuharibiwa, maana uharibifu umefanyika, uharibifu mkubwa sana. Tunakushukuru waziri, iwapo kama utasikia tamko hili, maana tulikuwa tukienda tukihitaji msaada kwa viongozi tunatupwa nje, tukiingia ofisi hii tunakanyagiwa, tunafungiwa, tukichukua waandishi wa habari wanakazia, wanawahonga, wanashindwa kutoa matangazo. Lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru hata huyu mwandishi ambaye amejitoa dhabihu, amekataa hongo, amekataa kila kitu, lakini ameweza kusimama na sisi mpaka saa hii tulipofikia kwenye maeneo yetu. Kuanzia sasa hivi mahakama imetoa ruksa kurudi, na mwenye kujenga ajenge, mwenye kuendeleza akaendeleze. Tunaomba waziri, tunaomba viongozi mtusaidie. Tunahitaji kulazimishiwa maeneo yetu, tulazimishiwe maeneo yetu, na tumechoka janja janja, tumechoka jinga jinga ya kutufanya sisi kama vipofu. Tumechoka, tuna machungu, tumeumizwa vya kutosha. Tunahitaji kuanzia sasa hivi tulazimishiwe maeneo yetu kihalali.
Kwa majina naitwa Awami Yusuf Tawete, ni mkazi wa Zegeleni, eneo la Bwawa la Chumvi. Sawa. Leo ni kwa upande wetu kwa ujumla ni siku ambayo tuna furaha, lakini kabla ya kuwa na furaha leo, kwanza tulikuwa tunaishi katika huzuni ambayo tulikuwa tumebeba majonzi ya hali ya juu kwa vitendo ambavyo tulifanyiwa na viongozi wetu kupitia mwekezaji bandia aliyeletwa katika eneo ambayo sisi tulikuwa tunaishi toka miaka hiyo. Sasa nianza kuzungumzia majonzi tuliokuwa nayo kipindi cha nyuma. Kwa kweli tulikutwa katika hali ngumu sana baada ya kuvunjiwa nyumba zetu na mtu ambaye na watu ambao tunawafahamu. Tukisema hatuwajui itakuwa ni uongo. Tunawafahamu kupitia viongozi wetu wa serikali ya mtaa na mwekezaji ambao anaitwa Bwana Omary Kadili. Kwa kweli walituweka katika wakati mgumu sana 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 sana. Wengi tumeathirika na wengine wamefanya wanavyojua wao. Lakini siku ya leo kwamba tuna furaha baada ya jambo hili sisi wananchi kulipeleka katika utaratibu wa kisheria, kwamba imefika mahali imetuletea matunda. Matunda yake ni kwamba sisi tunaendelea kuishi katika maeneo yetu kwa kupitia utaratibu ambao tuliufuata kupitia mahakamani. Kwa hiyo leo hii tuna furaha. Furaha yetu ni kwamba hivi katika kurudi katika mazingira yetu tunaenda kuendeleza pilika pilika zetu. Kama unavyojua tena tulikuwa tumetoka tuna familia, lakini ni kwamba tunachofurahia ni kwamba hivi tunategemea kupata huduma za kijamii ambazo tulikuwa tunazikosa kwa muda mrefu sana kulingana na ubabaishaji ambao ulikuwa unafanyika na viongozi wetu wa Zegeleni. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea watoto wetu watasoma shule, tunategemea tutapata zahanati, tunategemea ajira ndogo ndogo kupitia shughuli ambazo zitakuwa zinafanywa kule katika mazingira tunayoishi. Tunachokiomba kutoka kwa waziri, kwanza kabisa tunachokiomba ni kwamba watutazame kwa wananchi wetu tunapokuwa tuna kero zetu, tunapokuwa tunazipeleka katika vyombo vya serikali, tunaomba sana watusikilize sana. Huku chini kuna changamoto nyingi sana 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 sana. Tunaomba tunapopeleka matatizo yetu wao wanafuatilia kweli. Huu uozo huku chini upo vibaya mno kiasi kwamba inafika mahala tunagombanishwa na serikali kuu, tunaona kama serikali kuu hatutendei haki, kumbe sivyo. Tulikuwa wanyonge sana, lakini huwezi kuamini na unyonge wetu huu, mahakama imefika mahala imeweza kutufanyia jambo ambalo sisi hatukutegemea. Kwa hiyo katika masuala mazima, endapo yeyote anakuwa na changamoto kama hizo, kwa kweli tufike mahala tuzingatie sheria, tufuate taratibu za kimahakama, haki itafuata kama ilivyofuata haki katika swala letu sisi. Tunaishukuru sana mahakama kwa hatua ambayo imefikia leo, na pia tunashukuru sana wa viongozi wote ambao walikuwa walionyesha uzalendo katika jambo hili, lakini pia kwa viongozi ambao walikuwa hawako pamoja na sisi, wametuangusha, wametuangusha, wametuangusha. Asante.
Kwa majina naitwa Edita Prosper. Kwanza kabisa Nina furaha sana katika moyo wangu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanya waziri mkuu atufikishe mahali hapa. Kwa kweli sikutegemea kabisa kama tungeweza kuwa mahali hapa, lakini Mungu amemwezesha waziri mkuu, tunaomba akaendelee kumlinda na kumlinda zaidi. Mimi nina eneo langu liko mitaa ya kule huko, nilibomolewa nyumba. Mimi ni mama ninayeishi peke yangu, sina mume, ninaishi peke yangu, nimejenga nyumba peke yangu. Kwa kweli niliumia mimi kubomolewa nyumba, nikajiuliza naanzia wapi mimi tena kuanza kununua kiwanja, alafu tena nijenge nyumba, mimi nitaanzia wapi? Uongozi wametukandamiza sana, uongozi wa hapa wametukandamiza sana, tumeteseka kiasi cha kutosha, lakini Mungu amemuinua waziri mkuu, ametuona. Tunamshukuru sana waziri mkuu, tunamshukuru sana waziri mkuu kwa sababu ametutetea, ametutetea sana. Tunashukuru, tunaomba serikali yetu ikaendelee kutuangalia tena. Uongozi uliokuwa unatusumbua hapa ni serikali ya hapa ya Zegeleni. Viongozi ni mwenyekiti, diwani na wengine, yani ngazi ya chini kwa ujumla na wajumbe wote kwa ujumla walikuwa wanatukandamiza sisi. Wametukandamiza sana sana, kwa sababu tangu wameanza kutuambia kwamba eneo ni la mwekezaji, ni la mwekezaji, usiendeleze, usifanyaje, ni miaka mingi. Kwa sababu mtu ulikuwa unatamani uendelee kuongeza chumba na chumba, lakini unashindwa. Ukianza kujenga wanakwambia kwa mwekezaji, ukileta tofali zinakuja kubebwa ni kwa mwekezaji. Lakini leo hatima imeonekana. Tunaishukuru sana Mahakama Kuu kwa kutoa uamuzi huu ambao sisi tumefikia hapa sasa mwisho, na lengo lililobakia sasa hivi ni kurudi kwenye maeneo yetu, na kurudi kwenye maeneo yetu sio tukakae tu tukabweteke, twende tukajenge, tukaendeleze, tujenge maeneo yetu tuyaendeleze. Ndugu Waziri Mkuu, tunaomba tusaidiwe kupewa fidia kwa sababu tumeharibiwa mali, tumebomolewa majumba, tumeharibiwa kila kitu. Yaani hapa tulipo tumejiegesha tu, hatuna mahali pa kuanzia. Tunaomba tulipwe fidia. Tunahitaji waziri mkuu, tunaomba utusaidie, utulipe fidia. Watulipe fidia hawa watu waliotubomolea, watulipe fidia.
Mimi naitwa Abedi Abdalla Rwambo. Sisi ni moja ya wahanga katika tatizo hili, kwamba tatizo lilivyoanza, baada ya kulifanyia uchunguzi kwa muda mrefu, tukagundua kwamba eneo sio la mwekezaji, ila kuna sintofahamu baina ya kuanzia viongozi wa mtaa wetu, kata mpaka halmashauri. Ushaona? Kwa sababu mpaka inapelekea watu kuja kuvunjiwa, wamekuja kuvunjiwa kwa nakala ya hukumu ya baraza la wilaya ambalo ndio limempa haki huyo anaitwa mwekezaji, naweza nikasema mwekezaji wa mchongo, vijana wa siku hizi wanasema. Unaona? Amepewa haki huyo mwekezaji ya kuja kuvunja nyumba za watu, lakini katika uhalisia wa tukio hilo wananchi hawajawahi kutetewa summons ya kuitwa mahakamani, hawajawahi kupewa taarifa kwamba mmeshtakiwa. Na kwenye kesi ya msingi ya shauri hilo walioshtakiwa ni watu wawili, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Zegeleni na mwingine anaitwa Batazari Simon, ambao sisi hatuwafahamu. Unaona? Lakini tumeshangaa wamekuja mabaunsa, sijui kampuni ya ulinzi, maaskari wamekuja kusimamia zoezi lile, wamevunja nyumba za watu, imepelekea baadhi ya mama zetu wamepoteza maisha katika tukio lile. Yupo mama ambaye alienda kulazwa Tumbi pale, lakini baada ya siku mbili alipoteza maisha kwa pressure, baada ya kuona unyama ule. Ni zaidi ya uhalifu dhidi ya maisha ya binadamu kwa kile kilichotokea. Sawa, hukumu imeshatoka. Kwanza tunamshukuru jaji kwa maamuzi sahihi na kuiona haki ya wananchi hao wanyonge ambao walikuwa wanaonewa. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushauri wake aliotushauri kwamba twende mahakamani akiamini kwamba haki itatendeka, na leo hii haki imetendeka. Lakini vile vile kitu ambacho tunataka kuzungumza kama ombi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunarudia kauli yako ambayo ulituambia serikali ya Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, na wale viongozi ambao hawaendani na ilani na kanuni za utawala wa Mama Samia, kabla wananchi hawajaichukia serikali yao watawachukia wao. Kwa hiyo hili tunataka tulione kwa vitendo Mheshimiwa, kwa sababu sasa haki imepatikana mahakamani. Haki imepatikana mahakamani. Sasa tunataka mkono wa serikali uje juu, upitie wale viongozi ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine katika kuwatendea unyama mkubwa wananchi hawa ambao walikuwa hawana sehemu ya kwenda kulilia. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida Hata kama mimi nitakuwa mpinzani wako, wewe ukiwa kiongozi bado mimi wewe ndio kiongozi wangu na ndio kimbilio langu. Lakini kama inafikia hatua wananchi wanavunjiwa nyumba, viongozi kuanzia mtaa, kata mpaka wilaya mnafahamu kwamba kuna jambo limetokea. Hakuna hata kiongozi mmoja ambaye anaenda hata kuwapa pole wananchi wale kwa kile kilichotokea. Hao wananchi kitafsiri wataelewa vipi? Wanaelewa kwamba hawa viongozi wako nyuma ya hili swala. Kwa hiyo hichi ndio tunachokuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kingine tunaomba, kwa kuwa tumepata haki, tunahitaji miundombinu, tunahitaji urasimishwaji maeneo yetu ili haya mambo yasije yakajitokeza tena. Asante. Na kingine tunaomba jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kuna baadhi ya mambo yanafanyika huku chini kidogo yanakuwa changamoto. Kwa hiyo sisi tumeshinda, na kuna baadhi ya maeneo ndo wameweka beli au walinzi wa huyo anaitwa mwekezaji wa mchongo. Sasa sisi tutapeleka barua polisi Jumatatu ili kuwaomba jeshi la polisi waje kuwaondoa wale walinzi, kwa sababu huyo wanaomlindia hana eneo. Pale walikokaa kwenyewe ni eneo la mtu. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Seda Silvester Lusambo, ni mkazi wa Zegeleni. Kwa kweli hili suala la sisi kuvunjiwa nyumba zetu limetuumiza sana. Mimi nikiwa kama ni mama ambaye najishughulisha, shughuli zangu zenyewe ndio kama hizo za kubahatisha. Mimi naokota chupa mtaani, nikauza zile chupa ili wanangu waende shule wasome. Matokeo yake hata kibanda ambacho nilikuwa nimekijenga, ameingia mtu ambaye anafanya ni mwekezaji, ameenda amekivunja. Sasa leo hii amenivunjia nyumba, itegemea mimi nitaishi wapi? Kwa kweli naumia kwa uchungu sana, hajatutendea haki. Je, serikali mko wapi mpaka haya matukio yote yanafanyika? Mlikuwa wapi kipindi hiki chote? Watu wameumia, wenye kupata presha wamepata presha, wengine wamedondoka. Tunaomba serikali kwa kweli ya kijiji muwe na huruma kwa wananchi wenu. Kingine tunachoomba, nashukuru ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, kweli kuwa makini sana kwa kazi yako. Hongera sana toka kipindi umechaguliwa ikiwa waziri mkuu, kwa kweli tunaona kazi zako ni nzuri sana, unafanya kazi sana. Hongera sana ukiwa pamoja na wale wote ambao wako pamoja na wewe kiutendaji mzuri. Tunaomba uendelee kutupigania Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu kama tumeshinda ni kweli, lakini bado tunaendelea kuhitaji ulinzi, kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi, ila serikali mkiwa upande wetu na Mungu, tunajua tutasimama na tutakuwa salama. Kwa hiyo sisi tunaomba tu Mungu aendelee kutusimamia kwa hili, tupate amani katika eneo letu, maana sisi hatukufanya vurugu, tulienda kiamani, kisheria, na ndio maana tumeshinda kisheria na tuko salama kwa amani. Kwa hiyo tunaomba tu serikali iendelee kutusimamia ili watu turudi kwenye maeneo yetu, mwenye kujenga ajenge, tunachoomba ni nguvu tu. Amina, nashukuru, barikiwe sana.
Kwa jina naitwa Kobelo Filipo Joni. Nadhani huu mgogoro tumepambana nao sana, tena vya kutosha, tumehangaika sana na umetuasili kwa sababu watu tulikuwa hatulali kila siku kupeleka mabarua maofisini, mara wilayani, mkoani, wizara za ardhi zote Dodoma. Kwa kweli sijui nani atanishangaa. Kila mlango nimepiga hodi, lakini hili jambo bado lilikuwa limekaliwa hapa mkoani. Na hii sababu viongozi wetu wa Zegeleni hawa ndio wabaya wetu, diwani, mwenyekiti, hawa yani mtendaji kata, yani tunafikishana mpaka tunatishana maisha kwamba tunaishi kwa mashaka mpaka hivi sasa.
Kabisa sana. Kabisa kabisa.
Kila kinachotendeka Zegeleni, Kobelo, Kobelo, nanyoshewa vidole. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuja hapo kuleta barua na ukatushauri kwamba twende mahakama ya ardhi kuu. Tulipokwenda kule, kwa kweli tunamshukuru Mungu, haki imetendeka.
Sana.
Juzi hukumu imesomeka kwamba sisi tuna haki, sio mwekezaji, sio lolote. Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pia tuko njiani kwa kukuletea taarifa za barua kama ulivyotupa barua Mheshimiwa. Ila natoa shukrani nyingi kwa wale wote waliotuongoza chombo cha MwanaHalisi. Kwa kweli Mungu akibariki na kiwe na maendeleo.
Ape neema kubwa sana.
Walikula fedha zetu wengi, siwataji, lakini wanavyoniona hivi kwenye My TV wanajua nani nimempa hela aje atoe, huku hawajatoa. Hao wanajua, mimi siwataji.
Hapana, msimtaje.
Lakini namshukuru Mungu tulipokutana na chombo cha MwanaHalisi kimetubeba mpaka kimetufikisha hapa.
Kabisa. Jamani, makofi ya jamani, uchungu hamuna au?
Ni jambo la kushukuru sana. Na tulikuwa tunajua tunagombana na serikali kuu, Kwa kweli tulihamasika sana wananchi kuichukia serikali kuu, lakini badala ya tatizo hili kujua, kumbe tunasumbuliwa na viongozi wa chini. Wanamchonganisha Mama Samia na wananchi wake.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ujumbe kwa Mama Samia, hawa watu wanayekuharibia chini kamata, alafu wengine hawarudii.
Weka ndani. Kabisa.
Tuna tatizo kubwa sana, eti shamba la kwako unalindwa na mtutu. Jamani, ni kweli Tanzania hii watu tunashindwa kwenda kwenye maeneo yetu?
Tanzania ya amani tunapigwa na mabunduki tena.
Mabunduki yanapigwa shamba la kwako.
Sisi tuna amani.
Jamani, hatujasaidiwa na mbunge, hatujasaidiwa na nani, tumewapa barua wote.
Diwani wala nani.
Lakini Kibaha kwa kweli, Mheshimiwa Waziri wetu Kassim Majaliwa, tunaomba hebu imulikeni Kibaha. Kibaha yani kweli sijui nisemeje, kuanzia mkoa mpaka wilaya zake hamna kitu. Tunaomba Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ndugu yetu, baba yetu, tubebe kwenye eneo hili, kwa sababu watu wamevunjiwa majumba ni wengi sana.
Popote ulipo.
Huu umate wote, wengine hawana uwezo wa kwenda mahakamani. Wanyonge wanaangalia tu, na hao hao watu kwa sababu kesi imesoma, wewe hujaenda mahakamani, watakufuata tena kesho. Hili swala Mheshimiwa Kassim Majaliwa tunakuletea mezani. Watu walioko mashambani kule waliovunjiwa nyumba kwa mujibu wa sheria ya Mahakama Kuu.
Walinzi.
Hapana, nyinyi ambaye wenye mashamba yenu lazima mmeambiwa mrudi. Kule kuna maaskari walinzi mgambo ambaye wamewekwa tu. Mimi na imani msiogope, kwa sababu mahakama imeshasema atakaye kufuata huyo ni wa kwako.
Kabisa.
Sawa? Msiwe tena waoga, mnayo hati ya mahakama.
Vita ni vita mura.
Waliowaweka ndio wanawaondoa. Wewe endelea na kazi zako.
Vita ni vita mura.
Sawa? Nashukuru sana kwa hilo. Asanteni wananchi. Asanteni.